Unaweza ukajiona una mamlaka fulani, kama vile mwanamume kuwa na mamlaka kwa mwanamke, mamlaka ya kuwa ni msimamizi, akasahau hili kwamba mimi ni muumini, natakiwa kuongea qaulan sadida, kauli ya kweli kweli, haki kabisa, lakini kwa utaratibu gani huyu ninayemfikishia ili aweze kuipokea? Kwa yule ambaye anamtarajia Allah kwamba atamsimamisha siku moja, amhukumu, amlipe, kiigizo cha maisha ni Mtume Muhammad. Kwa yule ambaye anajua siku ya mwisho ipo, akamkumbuka Allah vizuri, kiigizo cha maisha ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunawajibika tuzilazimishe nafsi zetu kufanya hivi. Ndoa ni ibada ya kujisogeza kwa Allah. Unapotaka kuingia kwenye ndoa, unaingia kwa mpango gani? Kama ni mvulana hujaoa, nataka kuoa, ehe, ili kwa sababu ndugu zangu wote wameshaoa, bado mimi. Sio hivyo, nataka kuoa kwa sababu ni sehemu ya ibada, alafu ndio ufuate hizo taratibu za kufikia hiyo ibada.